Ya, kama Simba Sports tu full house wa Tanzania hawajamwangusha rais wa Tanzania Dr. Samia amenunua tiketi na Watanzania wamekuja kwa wingi uwanjani. Yani akikaa hivi sasa Mama Samia akiangalia picha ya Benjamin Mkapa anasema yes, fedha yangu ya kununua tiketi kwa ajili ya Watanzania haijaenda bure, Watanzania wametumia vizuri fursa hiyo. Kwa hiyo full house ambayo kusema kweli unapofuzu nyumbani lazima ufuzu kwa atmosphere kama hii, na Watanzania hawakupoa, walikuwa wanashangweka mwanzo mwisho.
Wakati goli la Simon Happygod Msuva likiingizwa kambani, wa Musa Pinpin Camara hakutarajia kile kitu ambacho kilitokea. Furaha yako ilikuwa ni ya namna gani haswa, na ulitamani kuona kitu gani haswa kikitokea katika moment ile ambayo
Kwanza lile goli nililiona wakati Shomari Kapombe amechukua mpira nje ya 18 ya Guinea, nikajua kuna hatari inafanyika. Cha Shomari Kapombe ni brain iliyotamalaki mpira, yani mpira wake ubongo wake umeumbwa kwa mtindo wa mpira. Kwa wakati Shomari Kapombe amechukua ile mali, nikajua tu Kapombe atafanya bala kubwa, akamwachia Faisal Salum. Wakati Faisal amechukua, nika Faisal atakwenda kuwadhuru, kwa sababu Faisal maeneo kama yale anakuwa na utulivu kama imamu anaswalisha vile. Nikasema Faisal atakwenda kufanya balaa, kwa sababu lile eneo Faisal anakuwa ni katili vibaya vibaya. Na kweli bwana Faisal akafanya ubaya ubwela, akaiweka katikati, ikaingia ndani ya 18. Ilivyomkuta Mudathir Yahya Abbas, nikasema kazi imekwisha, goli limepatikana, kwa sababu maeneo kama yale Mudathir Yahya hawezi kukuacha hata iweje. Mudathir Yahya maeneo kama yale hawezi kukuacha hata iweje, utulivu wake unakuwa mkubwa, analitazama goli kwa nyuzi 360. Nikasema Mudathir atawafunga muda si mrefu, kama sio yeye atafanya balaa kubwa. Mudathir akaiweka juu. Na kwa nini aliiweka juu? Kwa sababu mabeki wa Guinea mengi marefu marefu kama mistini. Kwa hiyo Mudathir Yahya akajua nikiipiga ndefu, nikiipiga ndogo wataichukua wataondoka, nafanyaje? Akaiweka juu mbinguni. Sasa alivyoweka juu wao hawakuipata, ikawa inashuka. Akati inashuka sasa ndio Simon Happy God Msuva anakuja, na nilivyomuona Msuva anafanya ile mikimbio nikasema AFCON ile tumesha kwenda. Hatimaye Msuva akaruka heda moja, wa tumekwenda AFCON baba. Umeona goli ilivyofungwa ile kitaalamu eh?
Tutoke huko kwenye kikosi cha timu ya taifa. Bwana, hapo jana tumeshuhudia kwamba uliposti ya kwamba kesho ndo kesho, asemaye kesho mwongo. Uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba utakwenda kujulikana kesho kuelekea kwenye kombe la shirikisho. Wataarifu, wafahamishe umma, pengine labda wamesahau ama wana furaha kutokana na hii shangwe ambayo imetokea hapa kwa Mkapa.
Kesho saa 4 kamili katika duka la Sunderland The Only One Tower lililopo Kinondoni Studio, tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club za kimataifa, jezi za kombe la shirikisho. Wana Simba wote tunawakaribisha kwenye uzinduzi huo, na wale wote ambao wanahitaji kununua jezi, kuwa wa kwanza kununua jezi ya mnyama ya kimataifa, you are most welcome katika viwanja vya Sunderland Tower pale Kinondoni Studio. Jezi zitazinduliwa na kuuzwa muda huo huo, na katika hapo hapo tutakwenda kuzungumza mipango mizima ya Simba Sports Club kuelekea Mwanza kuwafuata Pamba, lakini kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola.